Haleluya. Yesu anapokupa maarifa kama haya free, pigie makofi. Kwa sababu gani? Yaani kila siku unasikia wale wanaotangaza kwamba kuna makongamano ama kuna kitu gani vinaachiliwa, anaandika na hela kiingilio 50,000. Kuna nani ya ndoa kiingilio laki 200, wewe na mke wako mnakuja mnalipia kwa masaa tu. Na hilo ukiona Mungu anasema naye siku 8, alafu yeye ameamua kugharimia, uwe na uhakika kuna kitu Mungu anataka kusogeza kwenye maisha yako. Sema amen. Leo tunazungumza aina ya tano ya zuio, tamko la shari ama mabaya lililotamkwa na mtu mwenye kinywa chenye mamlaka kiroho. Andika, tamko ni nini? Tamko ni nini? Moja. Tamko ni nini? Haraka haraka. Tamko ni nini? Ni neno linaloachiliwa juu ya mtu. Neno linaloachiliwa juu ya mtu linalobeba yafuatayo. Linalobeba yafuatayo. Tamko ni nini? Ni neno linaloachiliwa juu ya mtu linalobeba yafuatayo. A, nguvu ya heri juu ya mtu. Nguvu ya heri juu ya mtu. Tukimbie kidogo kwa sababu nataka nitumie muda mfupi tu leo. Nguvu ya heri juu ya mtu. B, andika B. Nguvu ya shari juu ya mtu. Nguvu ya shari juu ya mtu. C, baraka juu ya mtu. C, baraka juu ya mtu. D, laana juu ya mtu. D, laana juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru maana nasikia utulivu wa kusikia. Kitabu cha Yeremia, andika Yeremia 22. Kazi ya mwalimu ni kukuletea fundisho, akuletea na ufafanuzi wa mstari ili upate uelewa kwa ndani. Maneno yangu hayatoshi, lakini unapo connect na neno la Mungu unaelewa. Yeremia 22, 29 hadi 30. Yeremia 22, 29 hadi 30. Neno la Mungu linasema, e nchi, nchi, nchi. Hilo neno limetamkwa mara tatu ama limeandikwa mara tatu. Lisikie neno la Bwana. Bwana anasema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Angalia hilo tamko sasa, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Nataka uone ile neno na kutawala tena katika Yuda. Hebu sema na mimi, na kutawala tena katika Yuda. Asante sana. Rudia tena kwa kusema na kutawala tena katika Yuda. Kama neno linasema na kutawala tena, nimetaka nitumie sentence kwa ajili ya mkazo. Kama nasema na kutawala tena katika Yuda, tafsiri yake huyo mtu kabla hajatamkiwa hilo neno alikuwa na nafasi ya utawala. Kwa hiyo anapoambiwa moja hatafanikiwa, maana alikuwa anafanikiwa kuanzia sasa, lakini hatafanikiwa. Alafu yeye na ukoo wake na familia yake na kutawala tena, maana ananyang'anywa nafasi ya utawala. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Andika chini na notebook yako. Tamko lolote la mabaya linamnyang'anya mtu nafasi ya utawala.
Haraka haraka, wewe unayeandika, tamko lolote la mabaya linamnyang'anya mtu nafasi ya utawala. Maanake likishatamkwa tamko la mabaya, ninapozungumza nafasi ya utawala simaanishi nafasi ya urais, waziri, ubunge na kadhalika, na kuwa mwenyekiti wa vikundi kanisani. Nafasi ya utawala kiroho ni nafasi ambayo inakupa heshima kimafanikio. Nitakupa kibibilia. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 hadi 27. Angalia Mwanzo 1:26 hadi 27 kwa haraka haraka. Mwanzo 1:26 na 28 kwa haraka haraka. Simaanishi kutawala kwa rais, kwa mbunge, kwa mwenyekiti wa kamati fulani kanisani, mwenyekiti wa milki na nini, mwenyekiti wa jengo, mwenyekiti wa kwaya, Namaanisha lugha ya kiroho kutawala. Angalia Mwanzo 1:26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale, angalia neno, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila kiendacho na kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Angalia 28. Mungu akawabarikia. Hebu mwana wa Mungu sema na mimi, Mungu akawabarikia. Akawaambia. Soma na mimi tena, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Kanisa tena, haleluya. Kwa hiyo tamko lolote la mabaya likishatamkwa linamnyang'anya mtu nguvu ya utawala. Kwa hiyo unakuta familia, ukoo mzima, ba mdogo, ba mkubwa, kwa shangazi, kwa mjomba, kwa nani, yaani ni watu wa kawaida, yaani hakuna mtu ambaye anaweza akasaidia akasolve tatizo ndani ya familia. Wote wana hali moja ya uchumi, wote wana hali moja ya elimu, wote wana hali moja ya ndoa, wote wana hali moja ya kiafya kama magonjwa, wote. Hakuna mwenye unafuu. Ukishaona huko kwenye familia namna hii, maana yake kuna kitu cha utawala ambacho kilinyang'anywa ndani ya familia kutokana na uovu ama kutokana na jambo lililofanyika. Haleluya. Kuna mtu ananisikia? Kumbuka tunajifunza kwa ajili ya pia kufanya uchunguzi wa kina ili tuombee watoto wetu. Kwa sababu hata kama wewe inawezekana wewe ni wa kwa Mushi, wala ambao tunatokea kaskazini ni wa kwa Mushi. Una uwezo wa kujitenga na hao wa kwa Mushi kiroho, ukatengeneza familia yako wewe, nyumba yako wewe. Ni kweli kitifaki, kiutaratibu utaenda nyumba watoto wako, kwa sababu umeolewa kwa Mushi, wataendelea kuitwa fulani fulani Mushi. Lakini kiroho wewe mama mjanja, una uwezo kubadilisha mwelekeo wa watoto wako, ndoto za watoto wako ziondoke kwenye hukumu ya kwa kina Mushi, alafu ziishi kwenye neema ya Mungu. Umesikia waliosema amina? Maanake wao walielewa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama mjanja, usikae kwamba eti naona unataka kufanana na mke mwenzako, mwote mmeolewa kwa Mushi, alafu eti mnataka